Mtume aliambiwa na Mungu awaambie watu, faida mnazozipata kwenye pombe na kamari ni kubwa, lakini hasara zake ni kubwa zaidi. Maana yake utaacha kilicho kikubwa zaidi ufanye chenye kikubwa kidogo, itakuwa shida. Kwa sisi Waislamu tuhakikishe kwamba utendaji wetu unakuwa sawasawa na tunaweka watu kwenye nafasi. Mara nyingi hupenda kusema kama hakuna haina shida. Mzee wa Tabora tutampa nafasi ya kuadhini, lakini kama kuna vijana wapo, mzee tusubiri, beba sanduku la sadaka, wacha vijana waadhini. Using'ang'anie kwenda kuadhini mzee, sauti kama unaimba deda, haieleweki, ni msoropa, Allahu akbar, haiwezekani. Kama kuna vijana mzee tusubiri. Fujo nyingine Waislamu tunajitia aibu wenyewe. Msikitini akijulikani hicho nini, mzee kang'ang'ania kwenye mihirabu, herufi hazitoki, idina shiratal mushtaki, mzee waman nu'ammirhu kisufil. Waachie vijana, we tena uwe mtu wa busara, mshauri. Waislamu tukiifata Qur'ani hatuyumbi, kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Jana nilisema mahala na Sheikh Ali akiwepo mzee wangu, inafika wakati unakwenda msikiti unamkuta imamu kipa na beki, anaadhini yeye, anakimu yeye, anaswalisha yeye, anaomba dua yeye, na kisanduku anakuja nacho cha sadaka anakamata yeye, anakabia juu. Waislamu hatuwezi kuendelea hivyo, hatuwezi kuendelea. Sasa msingi Sheikh Mtasha tunautengeneza humu, Waislamu wakajue humu tunamosomesha watu wajue kwamba, nilisema jana, Mungu mwenyewe hawezi kufanya kila kitu. Yaani kama uelewe utaona kama nakufuru, lakini ndio ukweli. Mungu mwenyewe hawezi kufanya kila kitu. Wewe unaweza. Sheikh Abubakar, wewe unaweza kuoa, Mungu anaweza kuoa? Kwa umungu wake hawezi kuoa. Wewe unaweza kuzaa watoto, Mungu anaweza kuzaa? Hawezi. Kwa umungu wake hawezi. Kajiwekea mipaka ili sifanyi. Wewe unaweza kudhulumu, Mungu anadhulumu? Kajiwekea mipaka ili kwa umungu wangu usifanyi. Sasa we mwanadamu unataka mahala ukafanye kila kitu wewe, nai upige wewe, kaswida uimbe wewe, kughani ughani wewe, na mshindo mkubwa. Mjomba, haiwezekani. Lazima tugawane majukumu. Weka pale, weka pale, weka pale, weka pale, vitu vinafanyaje? Vinakwenda. Tugawaneni majukumu. Kwa hiyo ombi langu kubwa, tujizoeshe kugawa majukumu na tuendeshe majukumu sawasawa, na anayekosea apewe nasaha, lakini pia tujenge utamaduni wa kuombeana dua katika kutekeleza majukumu. Lakini nazidi kusisitiza, nazidi kusisitiza, nazidi kusisitiza, tuheshimiane katika utendaji wetu ili mambo yapate kwenda. Wewe unajua, lakini Mungu hajakupa ufanye kila kitu. Inawezekana unajua mirathi lakini nahau hujui. Nenda kwa mzee akupe nahau. Inawezekana unajua nahau lakini tauhidi hujui. Nenda pale ukapate tauhidi. Inawezekana tauhidi unajua, sira ya mtume huijui. Inawezekana sira unajua, hesabu hujui. Usije ukasema hesabu haimo kwenye Uislamu. Huo mwaka, wiki, mwezi unapatikanaje? Mirathi unafanyaje? Lakini pia inawezekana Kiingereza hujui wewe, shehe, kila kitu unajifanya unajua. Tutakwenda airport. Kuna mahala natakiwa tujaze kwenye karatasi, hatuandiki dhajaa mule. Mule unatakiwa ung'eng'e. Sasa ukijifanya hujali watu, tutakutana airport na mimi nitakupa mgongo. Sikutazami, utajaza mwenyewe. Andika alamtara, andika tabaraka, utajua mwenyewe. Sisi tunaosafiri, bahati nzuri mimi kidogo Mungu kanijalia na ruka ruka kidogo. Ndege zinanijua. Wallahi sio maskhara, ndege zinanijua. Mimi si jeshi la mtu mmoja. Mimi hizi nchi nazurura kila siku. Na ndio maana nawaambia watu mimi sijawahi kuogopa toka nizaliwe. Mimi naheshimu tu. Mimi sijawahi kuogopa toka nizaliwe. Kumwogopa mimi Mungu tu. Mwanadamu mwenzangu mimi namuheshimu, ukinizingua na kuzingua. Kaa utaka ukinizingua na kuzingua. Mimi nipo hivyo shekhe. Na ukitaka kujaribu siku ingia kwenye 18 zangu. Nitakuonesha show. Na Muislamu anatakiwa hivyo hivyo. Hakuna kuwa legelege hapa. Waman yahon yasuhulil hawanu ale mali jurhin bimayitin ilamu.
We mkuu wa mkoa, mi shehe. Alafu mkuu wa mkoa na shehe, shehe mkubwa. Mkuu wa mkoa anaongoza waliokuwa hai tu, shehe mpaka waliokufa anasimamia yeye. We mkuu wa mkoa kifa mtu anamwambia shehe nenda. Sasa mimi na wewe nani kiboko? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.